Anasemaje Ibn Abbas? Aliingia bwana mmoja anaitwa Bashir ibn Ka'b, na ni thiqa katika elimu za hadithi, ni mtu thiqa akubalika, lakini akawa anasimulia inda Ibn Abbas, wa Ibn Abbas la yasma, Ibn Abbas hamsikilizi. Yule bwana akamwambia Ibn Abbas, ana uhadithuka bihadithi Rasulillah la tasma, mimi nakusimulia hadithi ya Mtume, mbona usikilizi? Ibn Abbas akasema, inna kunna marra, sisi tulikuwa wakati fulani, idha sami'na rajulan yuhaddith bihadithi Rasulillah ibtadaratuhu absaruna, tukimsikia mtu anasimulia hadithi ya bwana Mtume macho yetu yamkimbilia, twakaa vizuri twamtazama. Wa asghaina ilaihi adhanana, na masikio yetu tunayatega vizuri twamsikiliza. Lamma rakibna as-sa'ba wadhalul, baada ya fitna kutokea tukayapanda matatizo, fitna tukazikumba. Lam na'khudh, sisi hatuchukui tena katika dini illa bima na'rif. Wanasema ahlul ilmi, Bashir ibn Ka'b hakuwa ni mtu wa bid'a, alikuwa ni thiqa, lakini wanasema lengo la Ibn Abbas ni kuwalea watu kwamba si kila anasema qala Allahu qala rasulu, wewe kazi yako nkusikiliza, lazima utathabat anachokisema mkweli, huyu yuko sawa, azungumza kwa mujibu wa mafunzo ya Rasul na mafunzo ya masahaba. Tizama hii zama za nani? Za Ibn Abbas. Watu ambao walikuwa pakati, watu wamesoma kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni watu wana umakini, hawasikilizi kila mtu na wana attention. Mtu akija na jambo la dini lazima utathabat. Utazame umma huu, umma watu, kwa sababu hawataki kusoma, kwa sababu watu wengi wako mbali na ilmu, wanaishi katika upotevu. Huyu asema hivi, kwa vile mtu ajirekodi chumbani peke yake, aijiingiza YouTube, ameweka maneno, kaza kusikiliza. Unaingia tu kwenye internet, wabeba. Vichwa vimevurugika humu humu, kuna vichwa vimevurugika kwa sababu vimepokea kila ambacho chazungumzwa. Aqulu ma tasma'un wastaghfiruh.